Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana, ni Apostle Nelson Kalekezi. Nikukaribishe kuendelea kufuatilia mafundisho haya na nikushukuru wewe na umebarikiwa sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia mafundisho yangu ambayo naachilia kwenye channel yangu hii ya YouTube kwa jina la Apostle Nelson Kalekezi. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukaendelea kunifuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Apostle Nelson Kalekezi. Mungu akubariki sana. Nimekuwa nikiendelea kukava eneo la maisha ya imani ama somo la maisha ya imani ambalo nimekuwa ninaleta kwako, lakini siku ya leo nataka niongelee kitu kimoja muhimu sana ambacho ninakiita vichochezi vya imani. Vichochezi vya imani. Katika somo hili nitaongelea vichochezi vya imani vitatu, lakini kwa leo nitaongelea kichochezi cha kwanza cha imani. Kitu ambacho kinafanya imani ya mtu iwe na nguvu, iwe imara, lakini iweze kuleta matokeo kwenye maisha yake anapoamua kuamini. Karibu sana. Na kichochezi cha kwanza cha imani ni maono. Maono. Maono yanaweza kuchochea imani ya mtu na kufanya ilete matokeo ambayo mtu amekusudia. Ninapoenda kuongelea ili jambo la maono, nitalitaja kwa majina mengine kama mawili, utanifuatilia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nitasoma: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba unisikilize na unifuatilie kwa makini sana. Imani ni uhakika, lakini uhakika wa nini? Wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatarajiwa kabla ya imani kuingia kazini. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo neno bayana maana yake ni wazi, ni uthibitisho fulani, lakini wa mambo ambayo bado hayajaonekana. Kwa hiyo lazima yawepo mambo ambayo hayajaonekana, lakini kwa huyu mtu ni yako wazi sana kwake. Ina maana lazima yawepo mambo yanayotarajiwa kabla ya imani kuingia kuleta uhakika wa hayo mambo kutokea. Mambo yanayotarajiwa maana yake ni maono au matumaini. Maono. Maono ni picha ambayo mtu anaitengeneza ndani mwake ya kile kitu ambacho anataka kitokee kwenye maisha yake. Kwa kabla mtu hajainua imani kwa Mungu, hajainua imani kuomba, imani kufunga, lazima huyu mtu awe na matarajio, awe na picha ya jambo analotarajia litokee kwenye maisha yake. Awe na picha ya maisha yake anataka yawe namna gani kabla hajaanza kuamini. Imani ni uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Nisikilize ndugu yangu unayenifuatilia, lazima uwe na mambo unayotarajia kwenye maisha yako ambayo ni maono kwenye kila eneo ambalo unamuomba Mungu, unamwamini Mungu. Lazima kwanza hiyo picha ya kile kitu unataka kitokee iwe ndani mwako kabisa. Na ikiwa ndani mwako, ina maana itakupa fursa ya wewe kuamini zaidi, kwa sababu imani inafuata matarajio. Imani inafuata maono kuyathibitisha yawe halisia. Haleluya. Imani inafuata matarajio au maono au picha mtu alionayo ili kufanya ile picha ambayo ameitengeneza au ameiona ndani mwake iweze kuthibitika na kuwa uhakika kwenye maisha yake. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Maisha yasiyokuwa na maono ni maisha yasiyokuwa na imani, na maisha Yasiyokuwa na imani ni maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Na maisha ikiwa hayana mwelekeo ni maisha yaliyojaa kuchanganyikiwa. Mtu yoyote asipokuwa na mwelekeo kwenye maisha, maisha yake yote yatajaa kuchanganyikiwa. Na hata yale ambayo anaamini kwenye maisha yake ya kwamba anaweza kutokea ama Mungu anaweza kuyafanya, ataishia kuamini siku mbili, siku ya tatu anabadilika. Anaamini siku tano, siku ya sita mambo yamebadilika. Kwa sababu kwa kweli huyu mtu hajui anataka nini, hajui anaelekea wapi kwenye maisha, hajui hiyo biashara aliyoanza anataka iende wapi. Kwa hata maombi yake, imani yake inakosa mahali pa kushika. Mtu yeyote anapokuwa na maono ya kile anachokifanya, wapi anataka kielekee, wapi anayaona maisha yake, ni wazi ya kwamba imani yake kwa Mungu itakuwa na mahali pa kushika. Haleluya! Itakuwa na mahali atakamata, na kwa ajili hiyo yale maono alionayo yatavuta kuamini zaidi kwa ajili ya matokeo makubwa kwenye maisha yake. Imani isipokuwa na maono, kama mtu ana picha ya kile anachotaka kitokee kwenye maisha yake, kwa kweli ataishia njiani kwenye kuamini. Haleluya. Kwa maisha yasiyokuwa na imani ni maisha yaliyochanganyikiwa. Kama una mwelekeo kwenye maisha yako, kama hujakaa chini ukatengeneza picha ndani mwako ya nini unataka Mungu afanye kwenye maisha yako, ya nini unataka maisha yako yawe, unataka maisha yako yawe namna gani, unataka kuelekea wapi kwenye maisha. Je, umejipanga kufika wapi kwenye hilo jambo unalofanya, hiyo project unayofanya ambayo unaomba Mungu akusaidie? Je, unataka kufika wapi? Kama hujakaa chini na kutengeneza hiyo picha kwenye moyo wako, hiyo picha kwenye akili yako ya kwamba ni wapi unaelekea na ni nini unataka kitokee kwenye maisha yako, ni wazi ya kwamba unakuwa umejiandaa kuishi vyovyote kwenye maisha. Unakuwa umejiandaa kuwa rafiki wa yeyote, kwa sababu ukiwa na picha, ukiwa na maono ya nini unataka, yale maono yatatengeneza hata ni watu gani waje kwenye maisha yako. Kama hujajiandaa kuweka picha, kutengeneza picha ya nini unataka kwenye maisha, umejiandaa kuwa rafiki wa yeyote, umejiandaa kuishi vyovyote vile kama watu wengine wanavyoishi, umejiandaa kuoa na kuolewa na yoyote yule, kwa sababu hakuna kitu ndani mwako kinachochambua maisha yako yaweje, maisha yako yaelekee wapi, watu gani waje kwenye maisha yako, marafiki gani waje kwenye maisha yako, na maisha yako vipaumbele vinakuwaje. Nataka nikwambie, kama hujakaa chini na kutengeneza picha ya ni nini unataka kwenye maisha yako, maisha yako yote yatakosa vipaumbele. Yatakosa vipaumbele. Utajikuta una kipaumbele kwenye maisha, kila kitu unafanya, kila kitu ni cha kwako. Utafuatilia mtu yeyote, utaangalia chochote, utasikiliza chochote, utafanya chochote. Na hasara ya kufanya chochote ni kuishia kufanya nusu na kufanya nusu, na kitu kizima hakitakamilika kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa haya mambo nayokushirikisha yanakusaidia. Jambo lingine nataka uone ya kwamba Mungu hawezi kukupa kitu ambacho haujakiona ndani mwako. Mungu, hata kama uwe na imani namna gani, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho haujakiona ndani mwako. Oh. Mungu ana tabia ya kuacha watoto wake watengeneze picha, mtazamo, maono ya ni nini wanataka, ni wapi wanataka kwenda, kabla Mungu hajaingia kazini. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 Mithali sura 23 mstari wa 7. Haleluya. Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho haujakiona ndani mwako. Mungu akiona unaomba sana, unaamini, lakini una kitu cha kushika kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwenye akili yako, Mungu mwenyewe atatengeneza mazingira ya kuhakikisha ya kwamba unakuwa na picha ya nini unataka. Ndio maana Mungu alitumia muda mwingi sana kushughulika na Ibrahim au Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu amekuja kuongea na Ibrahim, wakati huo akiwa anaitwa Abraham, alishughulika naye ili kuhakikisha kwamba kabla hajaanza kuleta kila ambacho anataka kuleta kwenye maisha yake, kabla, maana tunajua kwamba Abraham aliamini Mungu. Mungu aliposema toka kwenye familia yako, nenda kwenye nchi ambayo mimi nitakuonyesha, Abraham aliamini. Lakini kuna kitu kilipungua ndani ya Abraham. Bado aliamini, lakini hakuwa amekamata picha ya ni nini Mungu anataka kufanya kwenye maisha yake. Kwa hiyo bila shaka yoyote imani yake ingeyumba katikati. Kwa hiyo kwa sababu Mungu alimpenda sana na alitaka kupeleka maisha yake hatua nyingine na kumfanikisha kwenye yale Mungu alisema, Mungu anaenda kushughulika na Abraham kumjengea picha. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Haleluya. Mwanzo 13, 14 hadi 17. Anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako, inua macho yako, inua macho yako, ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo, nchi hii yote uionayo, nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako na utahesabika. Haleluya. Lakini pia kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa 14, Mungu anaendelea kushughulika na Abraham. Nitakuonyesha namna alivyoshughulika naye. Mwanzo sura 15 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Haleluya. Kwa nini Mungu ashughulike na Abraham kuanza kumwonyesha nyota, kumwonyesha mavumbi ya nchi? Kwa nini Mungu aanze kuitengenezea Abraham picha ya nyota, picha ya mavumbi? Lakini lengo la Mungu aamini kuhusu uzao, aamini ya kwamba mimi nitapata uzao na nitakuwa na watoto wengi kwenye maisha yangu. Na wakati huo Abraham ameshakuwa mzee umri wake, Mungu anakuja kumtembelea. Mungu anamtoa nje, anampeleka, anasema fungua macho, angalia juu. Anaangalia, anamwambia unaona hizo nyota? Ndio. Kama ukiweza kuhesabu hizi nyota, ndivyo na uzao wako utakavyokuwa. Kwa nini Mungu ashughulike na Abraham kuanza kumwonyesha nyota, kumwonyesha mavumbi? Kwa nini? Kwa sababu Abraham hata kama ana imani, imani yake haitazaa matokeo ikiwa hajapata maono, hajapata picha kamili ya ni nini anaamini ya kwamba Mungu atafanya. Haleluya! Ndio maana Mungu hata ile nchi ambayo alimwahidi Abraham kwenye sura 12, wakati kabla Mungu hajamkabidhi ile nchi, bado alitaka Abraham aitazame kwanza, awe na ile picha ile nchi. Kwa hiyo akamleta akamwonyesha, fungua macho yako, tazama ile nchi. Hiyo nchi nitakupa wewe na uzao Wako. Haleluya. Nataka uone ya kwamba Mungu anashughulika na sisi, anataka kutufanikisha, lakini anataka uwe na picha ndani mwako, utengeneze taswira, picha kamili, maono kamili ya kwamba unataka kwenda wapi kwenye maisha, kufanikisha nini kwenye maisha, kuwa mtu wa aina gani kwenye maisha yako, kabla Mungu hajaja kushughulika na wewe. Haleluya. Ukiona Mungu anashughulika na Abrahamu kwa namna hiyo, anamuonyesha vitu vingi ili Abrahamu awe na picha. Na kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 utaona vinasema kwamba Abrahamu hata wakati ambapo alichoka, akaona siku zinaenda, imani yake haileti matokeo, watoto hawaji, akaangalia tumbo la Sara akaona limechoka, yeye amekuwa mzee. Biblia inasema kwa kweli aliona mwili wake umechoka na udhaifu wa tumbo la mke wake kwamba hawezi tena, lakini kuna kitu kilimjia mara kwa mara. Biblia inasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akijua Mungu aliyemwonyesha zile nyota, aliyemwonyesha yale mavumbi, aliyemwonyesha ile nchi, aweza kufanya yale aliyoahidi. Kama hauna picha ndani mwako, hauna maono unayotaka kufanikisha kwenye maisha, maombi yako yanaweza kuwa bure, imani yako inaweza isiwe na mashiko kabisa. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Lazima uwe na mambo unayotarajia kwenye maisha haya. Usikae tu mtu wa Mungu. Usiishi kama watu wote wanavyoishi. Usiongee kama watu wanavyoongea. Usiwe rafiki wa kila mtu tu. Lazima ukae chini, uwe na picha kwenye maisha yako. Ni wapi unataka kwenda? Nini unataka kufanikisha? Ili Mungu apate mahali pa kushughulika na wewe. Kwa sababu Mungu mwenyewe atakuonyesha, atahakikisha na kutengenezea mazingira ili ukamate picha kwenye moyo wako. Kuna mstari naupenda sana na mimi nitakupa leo wa kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali sura 20, I mean. Hata nikusomea mstari huu utashangaa kile kitu ambacho nilikiona wakati nasoma mstari huu, sura 20 kitabu cha Mithali mstari wa 5. Anasema mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Mashauri ya moyoni, makusudio ya moyoni, maono yaliyo ndani ya mtu, mawazo yaliyo ndani ya mtu, anasema ni kama kilindi cha maji, ni mengi. Kilindi manake ni maji yaliyoenda ndani sana, kwa hiyo ni makubwa sana, lakini mtu anahitaji ufahamu ili aweze kuteka yale maji yaliyo ndani mwake na kuanza kutoa kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo maisha ya mtu, makusudi ya maisha ya mtu, hatima ya mtu haitoki nje, inatoka ndani ya mtu mwenyewe. Haleluya! Kwa lazima huyu mtu ajifunze kutengeneza maisha yake kutokea ndani yake, hatima yake kutokea ndani yake, kabla Mungu ajaja kuingilia kati maisha yake na kumfanikisha kwenye kile anachokiamini. Makusudi ya maisha ya mtu ndani ya moyo wake ni kama kilindi cha maji. Niangalia mtu wa Mungu, kuna maisha yako ndani mwako, kuna hatima iko ndani mwako. Yamkini umeanza biashara ikiwa ndogo, maisha yako yako chini, yamkini unakata tamaa, unaona kama utaenda popote. Mungu anakusubiri. Unajua kuna nyakati ambazo tunamsubiri Mungu na Mungu anatusubiri sisi. Wakati tunasema Mungu ninakungojea, Mungu pia anakungojea wewe. Ndio maana Mungu alimngojea Abraham akamate picha ili Mungu aje kutimiza yale maono. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasubiri ukamate ile maji yaliyo ndani mwako, makusudi yaliyo moyoni mwako, unase ile picha ya maisha yaliyo ndani mwako, unase ile picha ya kile unataka kufanikisha kwenye maisha, alafu Mungu aingilie kati maisha yako. Ninapomalizia kipindi hiki, nataka nikuambie mambo mawili. Moja, maono nimeyagawanya katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni maono ya akili au maono ya ufahamu. Maono ya akili ni maono ambayo yanamhitaji mtu mwenyewe kukaa chini, kutengeneza picha, imagination, mawazo.
Mtazamo. Kwa hiyo mtu anabidi abadilishe mtazamo ama mindset, atengeneze picha hii kwenye maisha yake. Maono ya akili Mungu hatakuletea, utayatengeneza mwenyewe. Utakaa chini mwenyewe, utapiga picha ya maisha yako, utaplani kitu ulichokianzisha, unataka kifike wapi, utatengeneza mindset, mtazamo, picha ya nini unataka kufanikisha kabla hujaanza kuamini Mungu akufanikishe. Lakini maono aina ya pili ni maono ya rohoni. Haya ni maono ambayo yanakuja kwako moja kwa moja bila kushirikisha akili yako, na mara nyingi ni maono yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Yanaweza kuwa katika namna ya ndoto au sauti ambayo inatoka ndani ya moyo wa mtu ama msukumo unaotoka ndani ya mtu. Mungu huwa analeta ndoto wakati mwingine, na watu wengi mnaota sana mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini wakati mwingine huyajali kwa sababu haujayafikiri wewe mwenyewe. Mwanadamu vile alivyo huwa anapenda kitu ambacho anataka kushughulikia sana, akitengeneze yeye mwenyewe picha. Lakini kitabu cha Ayubu sura ya 33 anaelezea habari ya ndoto ya kama Mungu, watu wanapolala usingizi, Mungu anafunua masikio ya watu na kuwaletea vitu kuhusu maisha yao. Nisikilize nikwambie, yamkini una picha fulani kwenye maisha au kuna vitu Mungu anakuletea kwenye ndoto. Unaota mambo makubwa kwenye maisha yako mpaka akili yako inashindwa. Na nataka nikwambie kitu, ukitaka ujue kwamba hizo ndoto ni za Mungu, zitakataa kuingia kwenye akili yako haraka. Ukitaka ujue hayo maono unayosikia ndani mwako, hiyo sauti unaisikia ni ya Mungu, haiwezi kuingia kirahisi kwenye akili yako. Akili yako itakataa, akili yako itapinga kwamba mimi siwezi kuwa na maisha aina hii, mimi siwezi kuwa mtu mkubwa namna hii, hivi nitafikaje huko? Hivi mimi ni kusafiri na ndege kwenda Dubai, kwenda Uturuki kutafuta kufanya biashara, haikuingii kirahisi. Yes, huyo ndiye Mungu. Mawazo yake yako juu sana ya mawazo ya mwanadamu. Na Mungu anataka anapokuletea picha ya kila ambacho anacho kwa ajili yako, kwa sababu Mungu huwa anatushirikisha picha aliyo nayo kwa ajili yetu. Kwa ukiona Mungu analeta picha hiyo, anachotaka kwako ni ugeuze hiyo picha aliyokuletea, hayo maono aliyokuletea, hiyo ndoto aliyokuletea, uifanye kuwa ndoto yako wewe mwenyewe. Kama hujafanya maono Mungu anakuletea awe maono yako, hauwezi kuyapeleka popote. Utakuwa na udhuru mwingi sana wa kuyatekeleza. Utakuwa na excuse nyingi sana. Hautaingiza nguvu zako, hautaingiza fedha yako, hautaingiza bidii yako kuyafanya yatokee. Utasema hapana, haya ni maono ya Mungu, hii ni ndoto Mungu alinipa tu, Mungu atafanya kwa wakati wake. Hapana, chochote unachokiota, chochote unachokisikia ndani mwako ambacho akili yako inapingana nacho na ni kizuri kwenye maisha yako, ni cha Mungu, na ikiwa ni cha Mungu, kifanye kuwa chako. Haleluya. Kwa napomalizia, nataka kuanzia leo anza kupiga picha ya maono unayotaka kufanikisha kwenye maisha yako kabla hujaenda kuamini na kuanza kuomba, kwa sababu maombi yanayojibiwa ni maombi yenye jicho la kiroho yanayoona kinachotaka kutokea. Mungu akubariki sana. Na naamini kabisa kama Mungu alivyoshughulika na Abraham atashughulika na wewe kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa picha, mtu wa maono, mtu mwenye taswira ya wapi nataka kwenda, ili imani yako iwe na mahali pa kushika. Kumbuka jambo moja, imani inafuata matarajio. Imani hufuata maono. Kama hakuna matarajio, hakuna imani. Kama hakuna shauku iliyo ndani mwako umeitengeneza, hakuna imani. Kama hakuna picha ulio nayo ya nini unataka kitokee, hakuna imani. Mungu akubariki sana. Ninakuombea Mungu akupe picha, akupe maono. Ninakuombea Mungu akupe ufahamu wa kujua kilicho ndani mwako na kuanza kuwa na picha ya maisha ya kile unataka kumwamini Mungu afanye kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Usiache kuendelea kutufuatilia na usiache kuendelea kusapoti maono haya na huduma hii na mafundisho ambayo tunaleta kwako. Endelea kusapoti kwa namba zetu zinapita chini ya skrini yako. Utaona namba ya Airtel Money, lakini pia kuna namba yetu ya akaunti ya CRDB. Fuatilia na support kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki sana.
Karibu sana, ni rafiki yako Apostle Nelson Kalekezi. Neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.